Imekuwa nzuri na toka ilivyoanzishwa mwaka 2008 ilikuwa imeanzishwa ikiwa chini ya idara ya TFF, lakini malengo ilikuwa ije baadaye ijitegemee kama zilivyo bodi za ligi ya Uingereza, kama zilivyo bodi ya ligi za Spain. Sasa bodi yetu bado iko chini ya TFF. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, bodi hii uiboreshe, iwe independent, ijitegemee. Tunaona bodi ambayo haijisimamii, asubuhi inatoa matamko haya, jioni inatoa matamko haya. Hii inaonekana nyuma ya pazia bodi inasukumwa. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri, bodi hii ijisimamie. Tunafahamu ligi kuu ya Uingereza inasimamiwa na bodi ya ligi kuu ya EP.
Mheshimiwa Gulamali, Mheshimiwa Gulamali, wewe ni mbunge mzoefu.
Naam.
Usilingize bunge kujadili vitu ambavyo bado havijafika rasmi.
Vitu gani Mheshimiwa Naibu Spika?
Kanuni ya 81 inakataza kujadili kutuhumu mtu au chombo ambacho hakina nafasi ya kuja kujitetea wakati wewe unasema.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Gulamali,
Sawa Mheshimiwa Naibu Spika.
kanuni ya 84, ukikataa maelekezo ya kiti ya spika unashtakiwa kwa kanuni, umekosa kosa la nidhamu, na ukipinga kanuni ya 84 unakwenda 85, ndio mbaya kabisa, hata ubunge hutagombea. Usituhumu chombo chochote na kuomba, mimi nakusaidia tu. Kuna kesi hapa ilitokea ya mheshimiwa mmoja mkubwa na mbunge mundani kuzungumza vitu ambavyo unatoa maamuzi, unalalamikia maamuzi yaliyofanywa. Wewe hukuwa sehemu ya hiyo kikao, na mimi kwa kukaa hapa naweza nikaingizwa kwenye kesi yako. Punguza munkar, changia mambo ambayo una uhakika nayo. Endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba muda wangu ulindwe. Mimi nazungumzia muundo wa bodi zetu za ligi zilivyoanzishwa. Ukienda Uingereza kuna bodi ya ligi inayojitegemea inaitwa EPL.
Mheshimiwa
Ukienda Spain kuna bodi ya ligi inayojitegemea.
Gulamali, haya makofi hayatakusaidia.
Mimi sizungumzii, nazungumzia kitu kingine Mheshimiwa.
Utapopelekwa kwenye kikao cha nidhamu, haya makofi hayatakusaidia. Haya wote watakutizama tu. Unapuuza maelekezo ya kiti. Unalalamikia maamuzi ambayo sio sehemu yetu hapa. Endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea maelekezo lakini silalamikii, mimi nazungumzia muundo wa bodi za ligi duniani.
Umezungumzia bodi hii inatoa Mheshimiwa Gulamali, umezungumzia bodi hii asubuhi inasema hivi, jioni inasema hivi.
Nazungumzia bodi ya ligi ya Uingereza.
Ndio husema it's recorded.
Bodi ya ligi ya Uingereza, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Gulamali, muda wako umekwisha, kaa chini.